Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibu ndugu mfuatiliaji ambaye unafuatilia vipindi mbalimbali kutokea hapa Tahfidh Online Madrasa, kituo ambacho kimsingi kimelenga kuweza kusaidia Muislamu kujipatia maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu kupitia njia ya mtandao wa kijamii, nikizungumzia kama vile YouTube pamoja na WhatsApp na mitandao mingine mingi. Karibu na tuweze kuendelea leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala na somo letu na insha Allah kama tulivyo zungumza wiki iliyopita ama katika darasa lililopita kwamba tutaendelea na revision ama muraja wa kile ambacho tulichokisoma, na kimsingi kitabu hiki ambacho kinachoonekana katika display yako hapa ni kwamba tulishakisoma tayari hichi kitabu na tulishakimaliza. Kwa hiyo sasa hivi ninachofanya ni kufanya marudio ya kile ambacho tulichokisoma, na hii pia inawezekana ikawa ni faida kwako. Endelea kusubscribe account yetu, unaweza kusubscribe kama hujasubscribe, share kwa wengine ili waweze kupata video hizi, lakini pia maarifa haya ambayo wewe kimsingi unaendelea kuyapata kupitia Tahfidh Online Madrasa, na tunakushukuru sana kwa kutenga wakati wako kuendelea kutufuatilia. Na leo tunaendelea na sehemu hii ambayo tulishia mara ya mwisho. Tumesema ma a'dhamu dhambi inda Allahi ta'ala, tukasema ashirku billahi ta'ala. Sasa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea hapa sehemu inayosema kam maratibu dini wa ma hiya, ni ipi ama mingapi mipangilio ya dini na ni ipi hiyo mipangilio. Anasema maratibu dini thalathatun, mipangilio ya dini ni mitatu. Hiya ambayo ni alislamu, Uislamu, wal imanu na iman, wal ihsanu na ihsan. Tamam. Ma huwa alislamu, Uislamu ni upi? Ma huwa alislamu, ni upi huo Uislamu? Sema alistislamu lillahi bitauhidi, ni Uislamu maana yake ni kile kitendo cha kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala wa pekee, wal inqiyadu lahu bitaa, na kuweza kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wal bara'atu minashirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina na watu wake. Kama arkanul islamu wa mahia, je, nguzo za Uislamu ni ngapi na ni zipi? Arkanul islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Wahia, na nguzo zenyewe ni kama zifuatazo. Shahadatu alla ilaha illa Allahu, nguzo ya kwanza ya Uislamu ni kushuhudilia ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa usahihi wake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anayepaswa kuabudiwa, mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqamu salah, na nguzo ya pili ya Uislamu ni kuswali, kusimamisha swala, kwa maana kuswali swala tano. Na nyingine wa itau zaka, sawa sawa Wa itau zaka, na kutoa zaka. Wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namba tano, wa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah kwa yule mwenye kutaka basi aweze kufuata hiyo njia, kwa maana mwenye uwezo, sio mwenye kutaka, mwenye uwezo. Istitaa hapa maana yake ni uwezo. Wa hajjul baiti, na kuhiji nyumba ya Allah tabaraka wa taala, man istataa, kwa yule mwenye uwezo, Ilaihi sabila, wa basi aweze kuielekea hiyo njia, ama kwa yule mwenye uwezo wa kuweza kwenda huko Makka. Wa hajjul baiti, na kuhiji nyumba ya Allah, kwa maana kwenda kufanya hija ni moja katika nguzo za Uislamu. Man istataa, kwa yule ambaye anaweza, ilaihi sabila, kuweza kufanya nini? Kushika njia ya kwenda Maka, kwa maana akaweza kwenda Maka, gharama za hoteli, tiketi ya ndege na kurudi, pia pale nyumbani awache vizuri. Sio wewe unaenda Maka alafu watoto wanalia njaa. Waenda Maka, kodi ya nyumba ya mwenye nyumba mtu anakudai, analalamika. Sio vizuri. Hii kidogo hii ibada yako itakuwa na dosari. Ni vyema mtu kama anakwenda kufanya haji basi nyumbani apaache salama. Kuna masharti ya haji ya mtu ambaye man istataa, maana yake yapo pia masharti ambayo Uislamu yameyazingatia kwamba hii inatakiwa iweze kuwa ni sehemu ya kukamilika, iwe ni sifa ya huyu anayetaka kwenda haji. Ma maana la ilaha illa Allah? Muallifu alkitab, mtunzi wa kitabu anatuuliza ni nini maana ya neno la ilaha illa Allahu? Ni nini maana yake? Jibu lake anasema maanaha, maana yake la maabuda bihaqin illa Allahu, hakuna mwenye kuabudiwa kwa sawasawa isipokuwa Allah peke yake, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana yake la maabuda, hakuna anayeabudiwa bihaqin, kwa usawa zaidi, ama mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa ni Allah. Kwa hiyo ukiitoa haki ya kuabudu kaipeleka sehemu nyingine, hiyo umemdhulumu, umefanya dhulma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake Allah atakuadhibu kwa kufanya hivyo. Haki ya kuabudu ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haya, namba swali lingine nasema ma maana Muhammadu Rasulullah. Nini maana ya Muhammadu Rasulullah? Nasema maanaha, maana yake anna Allaha arsalahu ilaina, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma huyu mtume ilaina, amemtuma kwetu, litaatihi, ili tumtii, wattibai shar'ihi, na kufuata sheria zake. Sawa eh? Na kufuata sheria zake. Naam. Haya, ma umudi dini ni ipi? Sawa eh? Ni ipi nguzo ya dini? Swali lingine hili. Muallif alkitab, mtunzi wa kitabu anatuuliza nguzo ya dini ni zipi? Ama nguzo ya dini ni ipi? Nasema umudu dini salah, nguzo ya dini ni swala. Manake swala unapoitoa basi wewe umetoa nguzo ya dini, na jengo la dini yako itakuwa halipo imara, litadondoka. Na ma jazau man ataa Allaha wa rasulahu, ni yapi malipo ya mtu ambaye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Asema malipo yake dukhulul jannati, ni kuingia peponi. Huyu mtu atalipwa kuingia peponi. Ukimtii Allah tabaraka wa taala, Allah atakulipa pepo. Naam. Ma jazau man jahada wa asa Allaha wa rasulahu, ni yapi malipo ya mtu ambaye kwamba anamkanusha ama anampinga mtume sallallahu alayhi wasallam, wa asa, na anamuasi Allah wa rasulahu, na mtume. Kwa manake ni yapi malipo ya anayempiga vita na kumuasi Allah na mtume? Yapi malipo yake? Ni huyu mtu anake dukhulu nar, ataingia motoni, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na hayo mabalaa ya moto. Na wama huwa al-imanu, imani ni nini? Nini maana ya imani? Asema al-i'tiqadu bilqalbi, ni kuitikadi, kukubali kwa moyo. Kuitikadi, kuamini kwa moyo wako. Walqaulu billisani, na kusema kwa ulimi, yani kusema kwa ulimi, kuitikadi kwa moyo wako. Walqaulu billisani, na kusema kwa ulimi.
Walamalu biljawarihi. Sawa sawa, eh? Walamalu biljawarihi. Kwa hiyo baada ya mtu kuweza kuitikadi kwa ulimi, amini kwa moyo wake, zoezi la pili atakalolifanya atafanya zoezi la kusema kwa ulimi. Halafu zoezi la tatu ambalo atakalolifanya baada ya kusema kwa ulimi atasema nini? Wal amalu bil jawarihi. Sawa sawa, eh? Wal amalu bil jawarihi. Sawa sawa, eh? Wal amalu bil jawarihi. Sasa kuifanyia kazi kwa viungo vyako mwenyewe. Sawa sawa, eh? Yaani wewe kwamba viungo vyako vile sasa unatakiwa vitumike katika kufanyia kazi hicho ambacho unachokiamini. Siseme tu unamwamini Allah, bana, mimi namwamini Allah, mkono wako mzito kwenye kutoa. Siseme hivyo. Siseme unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wewe mguu wako kwenda sehemu za kheri ni mgumu. Bana, siseme hivyo. Na jambo lingine nasema bima yazidul imanu, ni mambo gani ambayo yanazidisha imani, wa bima yanqusu, na ni mambo gani ambayo yanapunguza imani ya mtu? Sema yazidu bitaati, imani ya mtu inazidi kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, eh? Wa yanqusu bil ma'siyati, na imani ya mtu inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala. Yani mtu anapokuwa anamtii Allah, imani yake inaongezeka, na wewe pia hili unaweza ukawa ni shahidi. Sawa, eh? Na wewe hili wawezekana ukawa ni shahidi, ukashuhudia. Sawa, eh? Ukiwa sana karibu na Allah, ukawa ni mwenye kusoma Qur'ani, ukawa ni mwenye kusoma dini, ukawa ni mtu ambaye upo bize na Qur'ani, upo bize na Uislamu, kujiingizia maarifa, wewe utakuwa karibu na taa ya Allah, utakuwa ni mwenye hofu, hutoweza kusikiliza mziki, hutoweza kutukana, hutoweza kusengenya, hutoweza kuposti vitu vya ajabu, hutokuwa na muda wa kuzungumza mambo yenye kukarahisha watu. Yaani wewe utakuwa karibu, moyo wako utakuwa ni wenye hofu tu, ukifanya jambo baya utakuwa unahofia sana. Wayankusu bil ma'si, na moyo pia matendo pia yanapungua, ama imani inapungua ya mtu anapokuwa anafanya maasi. Ndio maana ukiwatazama wengi wanaojaji kuhusu Allah kwamba imani yao juu ya Allah ni ndogo. Kwa nini? Ukiwaangalia asilimia kubwa ni wanafanya madhambi. Ukitaka kujua kwamba huyu mtu haamini kufa, hafanyi matendo mazuri, manake haamini kufa, haamini kukutana na Allah. Kwa sababu kama mtu anaamini kukutana na Allah, inawezekana vipi mtu anafanya madhambi ilhali anajua ipo siku nitakufa na nitakwenda kuadhibiwa? Yaani kwamba mtu anajua kabisa mimi labda nikifanya kosa fulani nitashikwa na jeshi la polisi na polisi watanipeleka mahakamani na nitahukumiwa, nitakaa jela labda maisha. Mtu aweze akafanya, lakini kama mtu haamini hivi vitu atafanya. Naeleweka vizuri, eh? Kwa mtu ambaye mara nyingi anafanya maasi ya huyo hana imani ya Allah, ama imani yake imepungua. Kwa hiyo mtu awe karibu na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi imani yake itaongezeka maradufu na maradufu. Na wewe ukijiona kwamba mimi mbona sihifadhi, mbona mimi mgumu kuhifadhi, endelea kujikaribisha kwa Allah, swali swala za usiku, fanya istikhara, astaghfirullah, astaghfirullah, swalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atafungua kichwa chako, utakuwa ni mwenye kuhifadhi. Naam. Kam arkanul iman, anasema nguzo za imani ni ngapi? Sema wama hiya, na ni zipi hizo nguzo za imani? Anasema arkanul imani, nguzo za imani sittatun, nguzo za imani ni sita. Wahia, na zenyewe ni antumina billahi, kumwamini Allah tabaraka wa taala, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio nguzo ya kwanza ya imani. Umwamini kwanza Allah wewe. Kama humwamini Allah wewe sio muumini, huna imani ndani ya moyo wako. Wa malaikatihi, na malaika wa Allah waamini.
Na katika kuamini malaika wa Allah usiamini kwamba malaika ndio wanaokupa riziki. Kwamba malaika wake yule wazuri, malaika wake yule, malaika wako leo umepata malaika wabaya, shoga yangu, hujapata hela. Hapana. Kuna watu wana imani za hivi, eh? Yaani katika kumwamini Allah ujue malaika ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah, lakini wao wameumbwa kwa nuru na wao hawajaumbiwa matamanio. Sisi unajua mwanadamu ndio maana amepewa ubora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa akili, pia ameumbiwa matamanio, lakini wenzetu malaika hawajaumbiwa matamanio, yani wao automatically wameumbwa kumtii Allah. Automatically hawajaumbiwa kuchoka katika kumtii Allah, lakini sisi tumeumbiwa matamanio, vishawishi. Walaqad karramna bani Adam, tumemfanya mbora kuwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ameumbwa na matamanio, huyu ameumbwa na hili, eh? Kwa hiyo uamini pia malaika wa Allah wapo, na hakuna malaika, labda hakuna malaika mwenye jinsia fulani, hakuna ambaye anajua jinsia ya malaika, eh? Yaani hakuna jinsia mwanamke, kwamba kuna watu wanafananisha watoto wa kike kama malaika. Ameumbika kama malaika? Hapana. Na pia watoto wenu msiwaite kwamba eti watoto wadogo ni malaika. Hapana. Pia malaika wana sifa zao, malaika wanajisaidia. Sasa mtoto wako anajisaidia kila muda, alafu unasema jamani, usimpige malaika huyo. Hapana, haya ni makosa wazazi, haya ni makosa, na wengi wanayafanya haya kwa kutojua, wanayafanya haya makosa kwa kutojua. Kwa hiyo sisi tunawajuza pia, eh? Yaani mtu asije akaita kwamba malaika wa Allah ni kama wanadamu. Isamuna almalaikata tasmiyata aluntha, malaika wanawaita majina ya kike. Hapana, hakuna malaika ambaye ni wa kike, hakuna jinsia ya malaika, yani hakuna specification kwamba malaika ni mwanaume wana jinsia ya kiume. Malaika ni malaika ambao ni viumbe tofauti kabisa na maumbile ya mwanadamu. Isipokuwa wao wanaweza wakatokea kwa umbile la binadamu, wanaweza wakatokea kwa umbile hili, wanaweza wakatokea. Na hakuna malaika mbaya ndugu zangu, maana kuna watu washamchukia malakul mauti, malaika mtoa roho, kwamba yule ni kiumbe mbaya anaua watu. Hapana, kuna malaika ambaye ni muovu. La yaasuna Allaha ma amarahu, sifa ya malaika hawamwasi Allah kwa yale ambayo wameamrishwa. Wayafaluna ma yu'mar, wao wanafanya kile ambacho Allah amewaambia. Yani bwana nenda kamtoe roho mtu fulani, wanakwenda kutoa, eh? Na pia malaika anayeandika mambo mabaya si kwamba yeye ni mbaya, isipokuwa ni kazi yake kunukuu yale ambayo yanayofanyika mabaya ya mwanadamu, yeye kazi yake ni kuyanukuu. Kwa hiyo hakuna malaika ambaye ni mbaya. Wa rusulihi, pia unatakiwa mtu ili uwe na imani lazima uamini pia mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume yote ambayo tunaijua 25 na ile ambayo hatuijui, yote lazima tuweze kuamini, eh? Wal yaumil akhir, mtu pia aamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, kwamba mwisho wa siku atakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atapewa malipo ya matendo ambayo ameyafanya. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi, mtu pia aamini ya kwamba uwezo wa Allah katika kheri na shari. Aamini mtu uwezo wa Allah katika kheri ya Allah na shari za Allah. Allah ana kheri na muda mwingine Allah anaweza kukupa shari wewe mwanadamu. Kwa hiyo yote haya mtu mwanadamu lazima aweze kuyaamini. Usipoyaamini haya bado imani yako. Na hapa watu wengi sana tumegonga mwamba, tumeshindwa hapa kutoboa katika hiki kipande. Imani ya kuamini baya linatoka kwa Allah na zuri linatoka kwa Allah. Yaani wengi sana tunashindwa hapa. Tunamwomba Allah tuthibitishe, atupe imani ya kweli. Mtu inawezekana ukaumwa maradhi, Allah anataka akutesti imani yako. Kwa hiyo ni lazima uweze kuamini. As a Muslim you must believe bad and good are coming from Allah, are caused by Allah. Allah ndo anayasababisha yakufike, si ndio eh? Wama asabakum min musibatin illa biidhnillah, hayakufikeni nyinyi yatakayokufika isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona jambo limekufika ujue Allah ametaka na yeye ndiyo mwenye kuliondosha hilo jambo. Naam. Ma huwa al-ihsan, nini maana ya ihsani? Anasema an ta'budallaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala kana kwamba vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe huyo Allah umuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya ihsani. Kwa hiyo unapokuwa pia upo chumbani kwako Upo na uhuru, upo gizani, ujue hapo wewe una possibility ya kufanya madhambi. Wifi umefungiwa ina 5G, basi wewe umejifungia, umeweka headphone kwa kuwa hakuna anayekusikia, basi unasikiliza tu midundo. Unasikiliza miziki tu. Pana, isiwe hivyo. Ukiwa gizani mdhukuru sana Allah, astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sababu katika giza sheitani yupo, katika nuru sheitani anakimbia. Katika giza ndiyo madhambi mengi hufanyika. Mtu anaweza akajiua katika giza, mtu anaiba katika giza, mtu anafanya maasi makubwa makubwa na madogo katika giza. Kwa hiyo unapokuwa katika giza, jitahidi uweze kujua ya kwamba mimi na Allah ananiona mimi. Kwa hiyo hata unapokuwa unafanya ibada, fanya ibada kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ihsani ni an ta'budallaha, ni kumwabudu Allah kaannaka tarahu, kana kwamba vile unamuona. Hii ndio ihsani. Fa in lam takun tarahu, kama wewe umuoni Allah, basi uwe na yakini fa innahu yaraka, kwamba anakuona yeye. Ujue kama Allah anakuona, maana yake yupo mbele yako kutazama, na ipo siku atakuja kukuadhibu kwa hayo ambayo unayoyafanya. Kwa hiyo jitahidi katika simu yako muwe unasikiliza vitu vya msingi. Unapokuwa unafanya ibada, fanya ibada kiukweli ukweli, ujue kabisa uko mbele ya Allah. Naam. Asema udhkuru khamsatan min asma'il husna, min asma'illahi husna. Taja majina matano miongoni mwa majina ya Allah ambayo ni mazuri sana, yale majina mazuri yale. Majina yote ya Allah ni mazuri, lakini mazuri sana sana, mazuri zaidi. Anasema as-sami'u, al-basirun, al-alimu, al-maliku, al-quddus. Asema as-sami'u, jina la kwanza la Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia. Sawa eh? As-sami'u, mwenye kusikia. Al-basiru, mwenye kuona. Al-alimu, mwenye kujua. Al-maliku, mwenye kumiliki. Al-qudusu, mwenye yani mwenye ufalme. Yani al-maliku, sawa sawa eh? Al-maliku, mwenye kumiliki vitu vyote hapa ulimwenguni eh? Sawa eh? Al-Qudusu, neno Quddus ni kama mtakatifu, sawa sawa eh? Al-Quddus, mtakatifu, sawa sawa eh? Mwenye utukufu, mwenye utukufu, mwenye utakatifu, sawa eh? Kwa hiyo Allah anasikia, na katika kusikia hapa hutakiwi kutengeneza imagination, utengeneze picha kwamba Allah anasikia basi ana masikio makubwa, masikio yake meupe sana, masikio yake pengine yapo hivi. No, haramu kufanya hivyo. Wewe unachotakiwa kuamini ni kwamba Allah anasikia. Kazi ya kusikia ni ya Allah. Usitake sasa kutengeneza picha kwamba Allah kwa kuwa anasikia basi atakuwa na masikio. Hapana, hatuna haja sisi ya kuweza kufanya hivyo. Albasiru ni mwenye kuona. Allah anaona. Anaona kwa format gani? Maana yake anaona. Hatuna haja sisi ya kuweza kuchambua Allah anaona, basi macho yake yapo hivi, anaona kwa umbali fulani. Allah anaona, basirun bima ta'malun, basirun bikulli shay'in, shay'in basirun bikulli shay'in basir. Kila kitu Allah anakiona. Sitaki kujua macho ya Allah hapo hivi, hii macho yake hivi, hiyo ni haram. Alimun, Allah anajua, anafahamu kila kitu. Almaliku, mfalme, alquddus ni takatifu. Mimma khalaqa Allahu almalaika, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia kupitia kitu gani malaika? Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia kitu gani malaika? Khalaqa Allahu almalaikata, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba malaika min nuri, kutokana na nuru. Nuru ndiyo ambayo imewaumba malaika. Naam. Udhkuru arba'atan minal malaikati, taja miongoni mwa malaika wa Allah. Taja wanne miongoni mwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema Jibril, si ndio eh? Naam, anasema wa kwanza ni Jibril, wa kwanza ni Jibril, wa pili ni Mikail alayhi salam. Sawa eh? Kwa hiyo wa kwanza ni Jibril. Sawa eh? Wa pili ni Mikail. Sawa sawa eh? Wa tatu ni Israfil. Wa nne ni Malakul Maut. Sawa eh? Na hawa malaika, kila malaika ana kazi yake. Jibril tunasema yeye ndiyo malaika mkuu wa ufunuo, yani yeye ndiyo kiongozi wa malaika wote. Yeye ndio kiongozi wa malaika wote. Sawa sawa eh? Anasema huyu huyu Jibril ndiyo pia mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye pia ni jukumu lake kufikisha ujumbe, amri, sawa sawa eh? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa manabii na mitume, ikiwemo kuteremsha Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengine. Kwa hiyo huyu alikuwa anatumika kufikisha wahi kwa mitume, sawa eh? Lakini pia Mikail tunasema huyu ndiye malaika ambaye anasimamia masala mazima ya riziki, sawa sawa eh? Yaani vitu ambavyo vinategemea maisha, kwa mfano kama vile matukio mbalimbali ya asli kama vile mvua, sawa sawa, mambo ya upepo, kusimamia upepo, mimea kukua, sawa sawa eh? Lakini pia kutoa riziki kwa viumbe, sawa sawa eh? Lakini pia huyu Mikaili ana wasaidizi ambao wanamsaidia katika kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya yote haya, hizi sifa za Mikaili, mfano kutoa riziki na kadhalika, tujue kabisa yeye anatekeleza amri ya Allah, hafanyi yafaluna ma yu'marun, yani hawa malaika wanafanya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha na sio kitu kingine. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tusije tukajua kwamba mimi riziki yangu napewa na malaika na sio Mungu, ukaanza kumwomba malaika instead of Allah. No. Hawa ni viumbe vya Allah ambao pia wenyewe wanatekeleza majukumu ya Allah kama sisi tunavyotakiwa tutekeleze ibada ya swala. Kuna ibada ambayo tumewekewa majukumu ambayo tumeambiwa tuwasaidie wengine. Kwani wewe mtu utakapomsaidia leo ndo kwamba yeye anatakiwa kuombe yeye au yeye akuombe dua kwa Allah kuzidishie? Kwa hiyo Mikail hiyo ni kazi yake. Lakini kuna malaika mwingine anaitwa Israfil. Israfil anasema jukumu lake ni kupuliza baragumu. Sawa sawa eh? Jukumu lake ni kuweza kupuliza baragumu. Lakini pia jukumu lake lingine ni kuweza yani kufufua viumbe vyote kwa ajili ya siku ya hukumu. Huyu ndio malaika ambaye atakayetuliza ile trumpet. Viumbe wote watasimama eh? Mkisha simama hapo wote ndio watafufuka. Kwa hiyo huyu Israfil ndio kazi yake, na malaika mwingine ni Malakul Maut ambaye yeye ndiye malaika anayepewa jukumu la kuchukua roho za viumbe wakati ambao kifo chao kitakuwa kimeweza kutimia kwa kadiri, kwa amri ya Allah. Yaani malaika yeye haendi tu kuchomoa chomoa roho za watu. Kuna jamaa mmoja nimemsikia katika mitandao, ni mjinga jahil, hana akili, anasema yani wewe mtu mwanaume unapiga gym, unashindwa kweli kupambana na malaika ambaye ni soft, ameumbwa kwa kutumia nuru, unashindwa? Mpe ngumi moja. Hapana. Kama wewe mwamba fanya hivyo sasa wewe uone. Kwa hiyo malaika hawa hawafanyi mambo kwa amri yao kwamba leo kaamua ndiye akamchomoe yule. Hapana, yeye anafanya kitu ambacho ameamrishwa na Allah na sio kitu ambacho yeye amekitaka. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa kazi za malaika hawa ambao kimsingi wamepewa majukumu hayo alayhimussalam. Mimma khalaqa Allahu aljin, kwa nini Allah kupitia nini Allah amewaumba majini? Khalaqa Allahu aljinna min narin, Allah tabaraka wa taala amewaumba majini kutokana na nini?
na moto, sawa sawa, eh? Amewaumba majini kutokana na moto, sawa sawa. Kwa hiyo moto huu ndio ambao umetumika kuweza kumuumba jini, na ndiyo maana jini anapokusibu anakusibu kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo ukitazama moto na maji, mwanadamu asili yake ni maji maji, si ndio? Khulika min ma'in dafiq, yani ameumbiwa na maji. Kwa hiyo maji haya ambayo ndo nanili manii ama udongo, sawa eh? Kimsingi hayawezi kupambana na moto, na ndio maana leo jini hawezi kupambana na mwanadamu. Jini hawezi kupambana na mwanadamu, kwa maana mwanadamu atashindwa tu. Mwanadamu hawezi kupambana na jini, jini atakuwa na nguvu nyingi tu. Na ndio maana jini leo akimuingia katika mwili wa binadamu, mwanadamu atateseka sana. Na ndio maana baadhi ya wachawi leo wanawatumia majini, sawa eh? Kama ni sehemu ya kuweza kuwadhuru watu wengine, na hawa wote wataingizwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote anaitumia majini katika kuwadhuru watu wengine na kuwapoteza anahesabika kuwa ni miongoni mwa washirikina. Na twende katika hatua nyingine, nasema ma hiya alkutubu almunazzalatu, ni vipi ambavyo yani ni vitabu gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviteremsha, wa ala man unzilat, na vitabu hivyo pia vimetumwa ama vimeteremshwa kwa mitume gani? At-Tauratu, kitabu cha kwanza ni Taurati ala Musa alayhi salam, kwa Nabii Musa alayhi salam. Kitabu cha pili Al-Injilu ala Isa alayhi salam, Injili kwa Nabii Isa alayhi salam. Az-Zaburu ala Dauda alayhi salam, Zaburi kwa Nabii Daudi alayhi salam. Al-Furqanu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Furqani ama Qur'ani. Kwa hiyo jina lingine la Furqani inaitwa Qur'ani. Qur'ani ndiyo Furqani, ndiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo Furqan kwa nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo lazima tujue eh? Kwa hiyo Zaburi ametumiwa nani? Daudi. Injili ametumiwa nani? Nabii Isa. Na Musa alayhi salam ametumiwa Taurati. Sasa hawa ambao wanasema kwamba mimi nafuatisha Taurati, sifuatishi nanilei Qur'ani, hapana. Kila mtume kana nnasu ummatan wahida faba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirina wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaqqi liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi. Kila zama zimeshushiwa mitume yake. Watu walikuwa moja, lakini Allah akashusha kila zama mitume yake. Zimepita zama za Nabii Musa, zama za Nabii Isa, zama za Nabii Daudi, zama za Nabii Isa mpaka Nabii Muhammad. Kwa hiyo zama zilikuwa na kila zama ilikuwa na mtume wake. Kwa hiyo leo huwezi ukasema kwamba mimi sitaki kufuatisha Qur'ani, nafuatisha kitabu cha Musa ambayo ni Taurati. Hapana, hiyo sio sawa. Fuatisha kitu ambacho mtume wako ameletewa, kwa sababu we mtume wako sio Musa. Mtume wako ambaye hasa unaitakiwa kumfuatisha hasa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul, mtii Allah na mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ambao anasema mimi nafuatisha Zaburi, hapana. Ingawa unatakiwa uamini kwamba ni vitabu vya Allah na kama kuna maamrisho unatakiwa uyafuate, lakini zaidi sana kukifuata ni kitabu cha Qur'ani, ambacho Qur'ani ndiyo ambayo imekuja kuzungumzia mambo ambayo mnatakiwa muyafanye katika umma huo, kwa sababu katika kila nyakati zilikuwa pia na hukumu zake. Kuna nyakati ziliruhusiwa kufanya vitu hivi na nyakati hizi sasa hivi haitakiwi kufanya vitu hivi, lakini Qur'ani pengine imekataza hivyo vitu. Na man hum ulul azmi minar rusuli, ni akina nani hawa ambao ndo vipenzi ama mitume bora ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hainamaanishi kwamba wengine sio ulul azmi, yani bora na madhubuti, hapana. Kwa anasema Nuhun alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, Ibrahimu alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam. Namba hiyo nyingine, swali lingine nasema man huwa awwalul anbiyai wa abul bashari, ni yupi huyo baba wa manabii na ni yupi mtume wa kwanza miongoni mwa mitume ya Allah wa abul bashari, pia ni baba wa mitume yote, Nabiyullahi Adam alayhi salam, ni nabii wa Allah Adam alayhi salam. Kwa Hiyo huyo ndiyo baba wa mitume huyo, na ndiyo nabii wa kwanza wa Allah. Mimma khalaqa Allahu Adama alayhi salam. Adam ameumbwa na nini? Khalaqa Allahu Adama min tinin. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam kutokana na udongo. Kwa ndio maana sisi tunaitwa wana wa Adam. Haina maana kwamba baba yetu Adam naye ni mwanadamu. Baba yetu Adam sio mwana wa Adam kwa sababu yeye ndio Adam mwenyewe. Kwa sisi tumepata jina la mwana Adam kwa sababu ndiye tumetokana na yeye. Kwa hiyo ni baba yetu sisi, ni watoto wa Adam. Sawa sawa, eh? Lakini yeye Adam si mwanadamu, yeye ni mtu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema qul uhiya ilayya min ad-dahru min qul uhiya ilayya qul uhiya ilayya min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, si ndio? Kwamba mwanadamu kimempitikia kipindi fulani, si ndio, ambacho kipindi hicho yeye hakuwa ni mwenye kutajwa. Min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwamba imempitia kipindi ambacho yeye hakuwepo. Kwa hiyo manake baba yetu Adam yeye ni mtu, si mwana Adam. Mwana Adam tumepata sifa ya mwana Adam kwa sababu tumetokana na baba Adam, lakini sisi ni watu. Ndio maana Allah katika Qur'ani anasema ya ayuhal insan, ewe nyinyi watu. Manake watu hapa iwe mitume iliyopita, baba yetu pia Adam, yote ipo included ni na. Anasema man huwa nabiyu alladhi wulida biduni abin, ni nani, ni nabii gani ambaye amezaliwa bila ya baba? Isa bin Maryam alayhi salam, ni Nabii Isa bin Maryam alayhi salam ya kuzaliwa na baba. Man huwa kalimullah, ni yupi ambaye ni kalimullah, kwa maana ni nabii ambaye amezungumzishwa na Allah, Musa alayhi salam. Man huwa abul anbiya wa khalilullah, ni nani baba wa mitume na ni kipenzi cha Allah, Ibrahim alayhi salam. Man huwa khatimul anbiya wa afdalur rusul, ni nani nabii wa mwisho na ni bora? Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kam nabiyan dhukira fil Qur'anil Karim, ni manabii wangapi ambao wametajwa katika Qur'ani tukufu? 25 nabiyya, ni 25, manabii 25 ambao wametajwa katika Qur'ani tukufu, lakini wapo zaidi ya hao 25. Naam. Kwa hiyo katika upande wa fikhi nafikiri kwa leo, amini upande wa aqida nafikiri kwa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutamatishe hapo ambapo ndo mwisho wa kitabu chetu hiki. Nitakachowaomba watu waweze kupitia na kuweza kufanya practice za mara kwa mara ili waweze kufanya nini? Kuelewa. Na pia jambo ambalo nawasisitiza sana ni kwamba jitahidini muweze kupitia haya masomo, na mkiwa mnapitia muwe na kalamu na daftari. Kalamu iwe na wewe, lakini pia daftari iwe na wewe. Unakuwa unaandika na kunoti vitu vya msingi na vya maana ambavyo inshallah tukiwa uweze kuvifahamu. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo ni ya msingi na ya muhimu sana kuweza kuyaelewa na kuyatambua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nawashukuru. Na hapa naomba nitoe zoezi, naomba ifanyike group discussion, na group discussion hii itaongozwa na Ukhti Maimuna. Kila mmoja aweze kuparticipate, sawa eh? Muweze kujua, sawa eh? Muweze kukisoma kitabu hiki chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa maana kitabu cha aqida ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kitakachofanyika, Ukhti Maimuna yeye atakuwa anafundisha, na hili zoezi nitaliomba lianze kuanzia Jumatatu. Na hapa naomba nitazame idadi ya wanafunzi ambao wapo katika group, na nitakuwa nataja majina kuanzia hizo siku, watakuwa kila mmoja anaongoza darasa hili. Kwa hiyo naomba nisikilizwe vizuri ili asipatikane mtu ambaye hajaelewa. Naam. Kwa hiyo Jumatatu Ukhti Maimuna, nitahitajia rekodi. Sawa? Nitahitajia rekodi ya full lesson ukiwa unawafundisha wengine. Sawa eh? Ukiwa unasoma katika call. Kwa kama mmoja wenu ataweza kurekodi wakati Ukhti Maimuna anasomesha hili somo, takuwa ni aula wa afdal. Yaani sijajua mtarekodi nini, mtarekodi vipi, lakini nahitaji audio Ukhti Maimuna akiwa anawafundisha wengine kama vile ambavyo nilivyofundisha mimi, akiwa anaelezea. Kama utaweka darsa la dakika 40, 20, 30, as long as ni kitabu kizima cha aqida kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa leo tuliposimamia. Hii itatakiwa somo hili liweze kurekodiwa siku ya Jumatatu. Yaani nilipata, sio lilirekodiwa siku ya Jumatatu. Yaani anytime wewe Maimuna waite watu, mtu ambaye hajahudhuria naomba ni utaandika jina lake pembeni kwamba bwana ustadhi, hawa ndio idadi ya watu ambao wamehudhuria katika lile darsa ambalo tulikuwa tukifundisha. Kwa hiyo anytime, na tutajaribu pia kuweza kuadjust anytime, jaribu kuconversate na watu wako, zungumza nao ujue kwamba utawakusanya saa ngapi, utapiga simu saa ngapi, kama mtahitaji link mtatumia moja katika link za darasani muweze kuzitumia katika kusoma. Kwa hiyo Jumatatu Maimuna utaongoza darsa, halafu siku ya Jumanne biidhnillahi subhanahu wa ta'ala Ukhti Hawa, hapa sihitaji excuse jamani, eh? Hawa nafikiri anatokea Tanzania huyo. Utahitajika pia nihitaji audio ya darsa ukiwa unafundisha kama mimi nilivyofundisha. Excuse sihitaji, ninachohitaji ni audio. Siku ya Jumatano nitahitaji ukhti anaitwa mama yetu Saida, Jumatano hiyo. Siku ya Alhamis biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nitahitaji audio ya ukhti anaitwa nani huyu? Anaitwa Binti Saadi biidhnillah. Halafu siku ya Alhamis, hapo nishasema siku Jumatatu Maimuna, Jumanne Hawa, Jumatano Anti Saida, Alhamis Binti Saadi, sawa eh? Siku ya Ijumaa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nitahitaji audio kutoka kwa mama yetu Ruqayya Qasim. Hiyo ni lini hiyo? Ni Ijumaa eh? Tumeishia Ijumaa kwa mama Ruqayya, si ndio? Halafu siku ya Jumatatu, manake Jumamosi na Jumapili ni siku ambayo tuna darasa zingine. Jumatatu manake hiyo ni wiki baada yake. Jumatatu atatakiwa aweze kutuma audio ukhti anaitwa Asia. Nafikiri anatokea Burundi, sijui ndo Asia, anaitwa Asia. Naona ameweka profile picture hapa ya mwanaume akiwa ameonyesha mikono tu, ndio eh? Ehe, namba yake mwisho 1642 ya Burundi. Halafu siku ya Jumanne Mwanajuma, huyu ukhti anaitwa no. Siku ya Jumanne Muamini, nafikiri sijui yupo South Africa, sijui yuko wapi Muamini. Ehe. Halafu siku ya Jumatano nitahitaji audio kutoka kwa Anti Fathia. Mara nyingi huyu mama anasumbuliwa kidogo, sijajua kama atakuwa sawa, basi atatakiwa aweze kurekodi hiyo audio, lakini kama hatakuwa sawa aombe ruhusa mapema. Lakini pia Ashura Kimenyi siwezi kumuinclude kwa sababu mtandao wake mara nyingi huwa unamsumbua. Hiyo ni siku gani hiyo? Jumanne, Jumatano hiyo nishasema. Jumanne, Jumatano.
Sasa ustadi,
Subiri, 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 subiri kwanza.
hii audio utatuma kwenye grupu au?
Subiri nimalize kwanza, utauliza swali nikishamaliza. Nimeishia siku gani? Jumatano, Jumanne. Anyway, baada ya huyu ukhti nani huyu muamini niliyemchagua, atakayefuata baada ya huyu ni ukhti anaitwa Amina Kale. Baada ya Amina Kale atatakiwa atume audio Aisha Abdallah. Kwa hiyo wale ambao hawajakuwepo katika darsa hili, nitaomba muweze kuwafikishia ujumbe huu waweze kurekodi hizo darsa. Hawajaelewa, hakikisha unafuatilia darsa hizi mwanzo mwisho. Kitabu ni kitabu cha aqida kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naam, kama kuna mtu mwenye swali, naam, aulize mtu mwenye swali.
Mimi nilikuwa nasema Hii taarifa utaituma kwenye grupu, maana sio rahisi. Mfano kama sisi tupo wachache humu, mimi hapa nimeshika yangu tu kwamba nitakiwa nifanye kazi siku nitume ni yangu siku gani.
Hii ipo katika nanili recorded katika hili darsa, na hii darsa litakwenda YouTube. Kwa hiyo mtu atakwenda kusikiliza darsa na atakwenda kusikiliza pia hii taarifa.
Sawa.
Kwa hiyo nawashukuru sana na Allah subhanahu wa ta'ala awabarik. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kesho tutaendelea na somo la fiqhi, tuone ni wapi ambapo tutakapokuja kukwamia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kesho inshallah tutajitahidi pia tuweze kumaliza kitabu katika hii fiqhi ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah kwa kuweza kutufikisha salama mpaka hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi amanillah.
Tusifanye ya ghururi, tuishi pate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Tuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.